Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari nchini Tanzania kupitia mtaalamu wake Fredrick Apina imeonyesha namna mfumo wa anwani za makazi na postikodi utakavyokuwa ukifanya kazi nchini Tanzania kwa kutumia program tumishi ya NAPA, mfumo ambao unatarajiwa kukamilika nchini humo Mei 2022. Mfumo huo umeonyeshwa mbele ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kikao kazi cha wakuu wa mikoa kuhusu mfumo wa anwani za makazi katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, Tanzania.
Mbele yenu ambayo mnaiona hapo kwenye TV pamoja na wageni wote, hiyo ni program tumizi ambayo inaitwa NAPA, ambacho ni kifupi cha jina la National Physical Addressing. Sasa kikubwa nitaenda kuonyesha matumizi mbalimbali ya huu mfumo wetu ambao umetengenezwa. Mfumo wetu kwa kimsingi una matumizi makubwa mawili sana ambayo yanaweza kumsaidia mwananchi. Cha kwanza, mfumo huu ambacho unafanya ni kuweza kumsaidia mwananchi kuweza kujua na kupata postcode ya eneo tofauti tofauti hapa nchini. Kwa hiyo mfano labda kama nikiwa nataka nipate postcode hapa Dodoma, basi nikiingia kwenye mfumo huu naweza nikaipata, au kama nitapata la eneo lolote nitaweza kupata. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha hapa nikiwa nataka nipate postcode ya wadi ambayo inaitwa Mombasa ambayo ipo kule mkoani Mjini Magharibi. Kwa hiyo nitaenda na kubonyeza hapa sehemu ya postcode ambayo inahusika. Basi mkiwa mnaangalia kwenye TV mtaona kwamba kuna muonekano hapo umekuja ambapo unasoma postcode, lakini pia kuna fomu hapo ambayo ina sehemu tatu za kujaza. Cha kwanza hapo inasomeka mkoa, ambapo imeandikwa chagua mkoa. Field ya pili imeandikwa wilaya ambapo inasema chagua wilaya, lakini field ya tatu inaonekana pale chagua kata. Kwa basi mimi nitaenda kuingiza taarifa za eneo langu ambalo nataka nipate postcode. Kwa hiyo nitaenda kuanza na kuchagua mkoa. Kama nilivyosema ni mkoa wa Mjini Magharibi, basi nitaenda kuichagua. Baada ya kuchagua Mjini Magharibi, mfumo utaniletea wilaya zote ambazo zipo Mjini Magharibi na nitabidi nichague ile wilaya ambayo nataka niende nikatafute kata yake. Kwa hiyo nitaenda nitachagua Magharibi B kwa sababu Mombasa iko Magharibi B, na baada ya hapo basi nitaenda na kuchagua kata. Kwa hiyo zitakuja kata mbalimbali ambazo zipo katika Mjini Magharibi. Nitaenda nitabonyeza Mombasa kwa sababu ndio ambayo nimesema nataka nitafute postcode yake. Basi baada ya kubonyeza nitabonyeza kitufe cha tafuta. Basi na baada ya hapo mtaona namba imetokea yenye tarakimu 5 ambayo ndio postcode ya wadi ya Mombasa au kata ya Mombasa. Kwa hiyo basi kwa matumizi ambayo tunajua siku hizi kama issue za biashara mtandao ambapo inakuhitaji sana utumie postcode, kwa hiyo unaweza ukaichukua hiyo namba hapo na ukaweza kuingiza na kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambapo kwa kutumia mfumo wetu wa anwani za makazi au hii program tumizi unaweza kukurahisishia sana kupata hii postcode. Na hii ni maboresho kama alivyosema katibu mkuu, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni mpaka uende kupiga nyota 152 nyota 00, ilikuwa ni mlolongo kidogo. Basi hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo nitaenda kuonyesha ni jinsi ya kutafuta anwani na jinsi ya kuweza kwenda kuifikia, kwa sababu tulisema pia mfumo unakuonyesha jinsi ya kufanya nini ya kuweza kuifikia. Kwa hiyo basi nitaenda nitabonyeza sehemu husika. Kwa hiyo ukiangalia hapo mgeni rasmi utaona kwamba mbele yako kuna sehemu pale kiboksi cha kwanza kimeandikwa tafuta mahali, lakini kwa chini kuna sehemu imeandikwa huduma, ambapo utaona pale kuna hospitali, kuna benki, kuna hoteli, lakini na kitufe cha mwisho kimeandikwa zaidi. Sasa kikubwa ni kwamba kutumia mfumo huu kwa sababu unapokuwa unasajili taarifa za hizi anwani, pia tunachukua na taarifa za huduma zinazopatikana kwenye hizi anwani. Kwa hiyo kwa faida hiyo basi, kwa mwananchi atapokuwa anatumia hii program tumizi itaweza kumsaidia kuweza kupata huduma mbalimbali zilizokuwepo karibu yake. Kwa hiyo sisi kama tu, kwa ajili ya kuonyesha, sisi tunajua sasa hivi tuko hapa Jakaya Kikwete Convention Center. Sasa tuseme nataka nitafute huduma ya hospitali ambazo zipo karibu yangu. Kwa hiyo nitabonyeza pale kitufe cha hospitali. Kwa nikibonyeza kitufe cha hospitali, mfumo utachakata na kuniletea huduma za hospitali mbalimbali ambazo zipo karibu yangu. Kwa hiyo ukiona pale itakuletea, utaona pale ni kuna orodha ya hospitali mbalimbali ambazo zipo karibu yangu, lakini pia kwenye itaonyesha kwenye ramani hizi hospitali mbalimbali zilizokuwepo karibu yangu, ambapo unaona kama hapa ni vialama kama vya viduara vya blue kwenye ramani. Hizo zote ni hospitali ambazo zipo karibu hapa nilipo. Kwa hiyo labda tuseme naangalia hospitali, nibonyeze moja ya hospitali ambayo ni maarufu ambayo wote tunaijua, ili tuweze kuona jinsi ya kufanya nini ya kuifikia. Kwa hiyo nitaenda nitabonyeza hii General Hospital, natumaini wengi tunaifahamu. Basi baada ya kuibonyeza hiyo General Hospital, utaona pale mfumo umeonyesha anwani, taarifa nzima ya anwani ya makazi ya Dodoma Hospital, ya General Hospital, ambapo utaona pale kuna kialama ambacho kama kuna namba 21 ambacho ni cha njano, ambacho hii inajaribu Kuwakilisha kama uhalisia ulivyo mtaani kwetu, kwa sababu hivi vibao vya anwani za makazi vinawasilishwa na kwa muonekano huu wa vibao vya rangi ya njano. Kwa utaona pale General Hospital ni namba 21, lakini pia utaona taarifa nyingine pale za ambazo zinakamilisha ile anwani ya makazi. Kwa hiyo kuanzia jina la barabara ambayo ni Hospital Street, pamoja na kata ambayo ipo ni kata ya Madukani, postcode ipo pale na ni Dodoma. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema, moja ya kitu mfumo wa anwani wa makazi unafanya, kwanza umekuonyesha hii anwani ipo sehemu gani kwenye ramani kwa kutumia teknolojia, lakini pia kingine ambacho mfumo unafanya ni kwamba inaweza kanielekeza mimi kutoka hapa nilipo na kuweza kufika kama tulivyosema. Kwa hiyo pale kuna kitufe pale pale kwenye kile kibox cha ambacho kinaonyesha ile anwani, kuna kitufe kimeandikwa uelekeo, ni alama ya blue kwa mlo kwamba mkiwa mnaangalia. Basi nikibonyeza itakuja ukurasa mwingine ambao unafunguka, ambao ukurasa kimsingi una sehemu kuu mbili. Juu pale imeandikwa tafuta, kibox cha kwanza, cha pili kimeandikwa General Hospitali, kwa sababu sehemu cha pili pale ni sehemu ambayo ya hiyo anwani ninapoenda. Kwa hiyo tayari pale imeshanionyesha kama nataka niende General Hospitali. Lakini kikubwa ambacho nabidi niseme sasa, naanzia safari yangu wapi? Na mimi safari yangu naianzia hapa nilipo. Kwa hiyo nitabonyeza mahali nilipo, nitauambia mfumo. Basi baada ya kuambia mfumo, utaona mfumo umechakata na umeweza kuniletea, kunionyesha pale njia. Kwa hiyo kikubwa utaona pale kuna viduara viwili vimechoreka kwenye ramani na kuna mstari wa blue. Kiduara cha kwanza ni cha kijani ambacho nikikibonyeza kile kialama utaona mfumo pale una kibox kimetokeza kinasema mahali nilipo. Kwa hiyo mfumo umetambua mimi nilipo hapa. Alafu kibox cha pili itakuja ni hapa chini ambacho kimeandikwa, nikikibonyeza cha kiduara cha rangi ya nyekundu utaona pale kimeleta ile anwani ya General Hospitali. Kwa hiyo manake nimemwambia mfumo nataka nitoke hapa nilipo na niweze kufika pale General nini? General Hospitali. Na kikubwa utaona pia mfumo kama tulivyosema na kuelekeza, kwa hiyo umekuchorea pale barabara ya nzuri ya kupita ambayo imependekeza, na utakapokuwa unasogea basi mfumo utakuwa unakuonyesha jinsi ya kusogea na kuweza kuifikia ile anwani. Lakini pia kingine ambacho mfumo unakuonyesha, utaona kwa chini pale kuna maandishi ambayo yanasoma kilomita 1.18. Kwa mfumo pia umekuchakatia na kukuonyesha umbali kutoka hapa tulipo kufika mpaka General Hospitali. Lakini kingine ambacho pia mfumo unafanya ni utakuonyesha ni muda gani utatumia kama utatumia kifaa cha moto. Ninapoongelea kifaa cha moto namaanisha ni pikipiki, ni magari, ambapo utaona kwa mfumo pale inakuonyesha utatumia dakika 2 kufika General Hospitali. Lakini kama utaamua kutembea basi itakuchukua dakika 11 kuweza kufanya nini? Kuweza kufika. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mfumo unakusaidia kuweza kupata huduma na kuweza kuzifikia. Lakini kingine ambacho kama nilivyosema awali na nilivyotaka kuelezewa ni kwamba mfumo huu pia unaweza kukusaidia kuweza kutoka kwenye hapo ulipo na kuweza kufika kwenye anwani yoyote. Kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi kwamba huu mfumo ukikamilika kila mtu atakuwa na anwani ya makazi, na itakuwa ni rahisi hata wewe ukimpa mtu anwani yake ya makazi basi akiingiza tu kwenye mfumo na ataweza kukufikia. Kwa hiyo nitaingiza anwani moja hapa ili tuone. Sasa nitaingiza anwani ambayo ni 509 ambayo ipo pale Chamwino, ambayo ni hospitali ya Uhuru ile. Kwa hiyo nitaingiza kwa anwani yake ili tuweze kuona jinsi mfumo utakavyotuchakatia na kutuonyesha njia ya kupita mpaka kufikia. Kwa basi nitaingiza namba hapa 509, ipo kwenye mtaa wa Buigiri. Kwa nitaingiza hapo na kuchakata. Basi utaona mfumo umechakatia pale na umenirudishia taarifa. Unaona pale kibao kile kinasoma 509 na imeandika pale ni hospitali ya Uhuru, ipo Morogoro Road, kwa sababu ni barabara ya Morogoro Road inavyoitwa, na utaona pale format nzima ile ya postcode basi inakuwa inaonekana pale. Kwa mimi nitaibonyeza ile hospitali kwa sababu nataka niende pale, itaonyesha kwenye ramani, nitabonyeza pale uelekeo. Basi na baada ya kubonyeza uelekeo nitasema kama vile nilivyofanya mara ya kwanza, nataka nitoke hapa nilipo niweze kuifikia. Kwa hiyo nitabonyeza mahali nilipo. Basi baada ya kubonyeza mahali nilipo utaona mfumo umechakatia na kunionyesha njia. Na kidogo kwa sababu ni mbali imenivutia kidogo ile muonekano wake kwa juu kidogo ili niweze kuona umbali, lakini naweza pia nikauvuta karibu ili niweze kuona vizuri. Na kingine ambacho kama vile ilivyo awali, manake kwenye kijani pale nikibonyeza inaonekana ni mahali nilipo, na ninapoelekea ni pale kwenye kiduara cha chekundu ambacho ndio ile hospitali ya Uhuru ilipo, kwa kama unavyoona pale. Lakini pia kingine ambacho mfumo unafanya kama tulivyosema ni kwamba itakuonyesha pia ni umbali gani utatumia. Kwa hiyo utaona pale chini inasoma ni kilomita 32 kutoka hapa nilipo mpaka kwenye ile anwani. Lakini pia kingine ambacho mfumo unakusaidia, utaona pia ni muda gani nakwambia utatumia. Ukitumia kifaa cha moto ni dakika 26, lakini pia kama nitaamua kutembea ni masaa 6 na dakika 52. Kwa hiyo hivi ndivyo faida ambazo tunatarajia mfumo wetu utaweza kutusaidia. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ukiwa na anwani yako, kumwelekeza mtu ni rahisi, unampa tu anwani yako, mtu anaingiza kwenye mfumo wa NAPA, basi anaweza kuona jinsi ya kufikia na anaweza kufikia mpaka pale ulipo. Sasa hivi tumekuwa tukitumia Google Maps.
Sasa changamoto ya Google Maps haitambui mfumo wetu huu wa namba zetu tunavyoziweka, lakini pia tunavyogawa majina ya barabara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa sasa bado mfumo wa Google Maps unatumia tu kumwambia mtu au kumwelekeza kwa eneo ambalo ni maarufu zaidi kwa pale karibu ulipo. Kwa kidogo inakuwa ni changamoto, na tunapokuwa na faida kama hii, hizo ndio faida ambazo tunaweza tukazipata tukiwa na mfumo wetu wa ndani. Lakini kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais, ni kwamba kwa kutumia huu mfumo sasa tunaona sasa huduma zitakuwa zimeboreshwa sana. Ukiona kama kitu kama hiki, manake posta kesho na kesho kutwa unataka uagize mzigo ni barua, basi wewe utaingiza tu, utaandika tu namba ya anwani yako, mtoa huduma wa posta akiingiza tu kwenye mfumo wa anwani za makazi anaweza akakufikia mpaka ulipo. Kwa hiyo hizi ni faida ambazo tunaziona na tunatumai itakuwa na maboresho makubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, huu mfumo umeunganishwa na mifumo mingine ya utambuzi na mifumo mingine ambayo inatoa huduma, kwa hiyo kama NIDA, ni BRELA. Kwa hiyo tunatamani, kwa sababu tunatumaini kwamba mfumo huu una manufaa na faida nyingi sana kuachana tu kwa kama hivi nilivyovionyesha. Lakini pia kingine ni kwamba hii application yetu inapatikana kwenye Play Store, ambapo ndipo tunajua simu zetu hizi application ili uipate uipakue unaipata kule. Kwa hiyo inatambulika kwa jina la NAPA. Kwa hiyo ukitafuta NAPA basi utaweza kwenda kuipata na kuipakua. Kwa hiyo kwa maeneo yale ambayo tayari mfumo wa anwani za makazi umeshatekelezwa, kwa hiyo tunatarajia kwamba wananchi wataweza kuutumia na kuweza kupata faida nzuri sana ambazo tumeweza kuziona hapa. Basi nashukuru sana na asanteni.
Kazi na postcode. Lengo la utekelezaji wa mfumo huu ni kuhakikisha kila taasisi ama mwananchi anakuwa na anwani ya makazi katika eneo lake la nyumbani, ofisini ama biashara. Anwani ya makazi ni nyenzo muhimu inayounganisha mawasiliano kati ya mtumaji wa taarifa ama bidhaa na mpokeaji. Anwani ya makazi inarahisisha na kuharakisha utoaji na ufikishaji wa huduma ama bidhaa mahali stahiki alipo mwananchi. Katika kufanikisha utekelezaji, imeundwa program tumizi, yaani mobile app, kwa ajili ya kuwezesha utoaji, utunzaji na utumiaji wa anwani za makazi ambayo itatumiwa na watu wote. Aidha, orodha ya postcode imeandaliwa ambapo kila kata ina postcode yake. Postcode ni utaalamu wa kugawa maeneo ili kurahisisha utambuzi. Manufaa ya anwani za makazi na postcode ni pamoja na kurahisisha utoaji, upatikanaji na upelekaji wa huduma na bidhaa kwa wananchi au wateja. Inawezesha biashara kimtandao na upatikanaji wa huduma nyingine za kijamii kama vile afya. Kutambua eneo kirahisi na kufahamu mahali alipo mtu au kitu, hivyo kupunguza muda na gharama za usafiri. Inaongeza kasi ya kupambana na uhalifu, kuimarisha shughuli za uhamiaji, utalii, ulinzi na usalama. Kurahisisha upatikanaji wa takwimu kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali za maendeleo ya kibiashara na jamii. Inaongeza tija kwenye huduma za uokoaji na maafa. Wananchi na taasisi mnaombwa kushirikiana na serikali kufanya yafuatayo: kuweka miundombinu ya mfumo hususan katika maeneo ya nyumbani, ofisini au eneo la biashara; kutoa taarifa za makazi na wakazi ili kuweza kupata anwani ya makazi, pamoja na kutunza, kuendeleza na kutumia mfumo. Ewe mwananchi na taasisi, kuwa na shauku ya kuwa na anwani ya makazi ili uweze kutoa na kupata huduma kirahisi. Anwani za makazi kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Zaidi ya hapo, naamini anwani za makazi itachochea pia, kama ilivyosemwa hapa, kujua nani ni nani na yuko wapi, anahitaji huduma gani, na pale tunapotoa huduma tujue kwamba tunaweza kumpata hapa, mikopo ikitoka tutampata hapa, asipolipa pahali pake ni hapa.
Asanteni.